Maisha ya mwanadamu kuna mambo mengi sana yanapita. Kuna magonjwa, kuna madeni, kuna vitu vingi vinamwandama mwanadamu vinavyosababisha mwanadamu huyu afadhaike, aliye, aumie. Lakini jambo moja la msingi, kuto kuyapa nafasi matatizo ndiyo kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Tatizo ukilipa nafasi linatengeneza ibada, inakuwa ndio utaratibu. Mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi. Ugonjwa ukisema ni wa kwangu, nina tatizo langu, ni ugonjwa wangu, ni shida yangu, haya ni ya kwangu, hayataweza kuondoka kwa sababu umeyapa nafasi ya kuyasikiliza. Jambo lolote ukilipa nafasi kwenye maisha yako litakumaliza. Hata wamea ukiwapa nafasi walete taarifa kwako, watakuchonganisha na watu sahihi, watakuharibia kwa watu sahihi. Unanielewa vizuri? Sasa kuna watu kwenye maisha tumewapa nafasi kubwa. Kuna mambo kwenye maisha tumeyapa nafasi kubwa, tukaacha kumpa Mungu nafasi. Na kwa kuwa tumeyapa hayo nafasi, ndiyo chanzo cha mateso yote.
Amen.
Inawezekana ulikuwa unakaa vizuri na mume wako na mke wako. Kila mtu ana mambo yake kwenye ndoa, kila mtu ana mambo yake kwenye nyumba, mke ana mambo yake na mwanaume ana mambo yake. Lakini baada ya kutokea mtu wa tatu akaanza kuchanganya taarifa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Elewa, anayeathirika si yule anayeleta taarifa, ni nyinyi mnaokaa pamoja.
Amen.
Acha kulijua tatizo kuliko kumjua Mungu.
Amen.
Mjue Mungu sana, matatizo hayatapata nafasi.
Amen.
Mjue Mungu sana, magonjwa hayatapata nafasi.
Amen.
Mjue Mungu sana, dhambi haitapata nafasi.
Yeah.
Ukiwajua wanadamu watakuchosha, watakutesa, watakuumiza.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ukimjua Mungu ataleta tumaini kwenye maisha yako.
Yeah.
Hata kama utafika mahali utakata tamaa, bado sauti inakwambia mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, niko pamoja na wewe.
Yeah. Yeah.
Hata wanadamu wakukatae bado ninakupenda.
Yeah.
Hata wanadamu wakuchukie bado ninakupenda.
Yeah.
Hata kama wakuongelei vizuri bado ninakupenda.
Yeah.
Hata kama wanakukataa bado ninakupenda.
Yeah.
Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Kuna watu wanajiita mashosti, hao ni watu hatari. Lazima uwaogope kwenye maisha yako.
Amen.
Na lazima ushtuke. Mtu anakuletea siri za mume wako kila siku, wewe ushtuki tu. Wanakutanaga wapi? Wanakaaga wapi? Mpaka azijuaje? Wewe vipi? Ukiapa hayo mambo nafasi, hamwezi kwenda pamoja.
Amen.
Ili mwende pamoja lazima muaminiane. Hata kama atakwambia nimemkuta mume wako yuko pale, mwambie sio kweli, mume wangu ninamwamini na ninampenda na ninajua hayo mambo hayapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata kama unayajua.
Yes.
Sema ayaya.
Ayaya.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Ukilijua tatizo unaweza ukapata neema, ukashindwa kupokea neema kwa sababu unayajua matatizo kuliko kumjua Mungu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Msomaji, kitabu cha Marko sura ya 6:45. Soma.
Kitabu cha Marko sura ya 6 kuanzia mstari wa 45.
Ndio.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani,
Yesu alikuwa mahali fulani. Baada ya muda akawaambia wanafunzi wake wapande kwenye chombo kinachoitwa mashua. Ehe.
watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida,
Akawaambia muende ng'ambo mpaka Bethsaida.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Yesu akawaambia, nyinyi tangulieni, mimi naendelea kuongea na huu mkutano hapa. Ehe.
Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba.
Kuna muda ukapita, wale wanafunzi wameshaanza safari, wapo kwenye chombo wanaenda, na Yesu akatoka pale baada ya kuagana na wale watu, akaenda mpaka mlimani kwanza akaomba. Ehe.
Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari.
Wakati jioni sasa inafika, ile mashua ya wanafunzi ishafika katikati ya bahari. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema ameni, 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 ameni.
Amen, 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 amen.
Nisikilize kwa makini dakika chache unielewe. Ehe.
Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari,
Katikati ya bahari mashua inaendelea na safari,
na yeye yu peke yake katika nchi kavu.
na Yesu alikuwa yuko peke yake nchi kavu.
Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia,
Kwa mbali akawaona wanavuta makasia, wanataabika.
kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Upepo ulikuwa mkali sana baharini.
Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea
Yesu alipoona sasa hali imekuwa mbaya, akaanza kwenda. Ehe.
akitembea juu ya bahari.
Akitembea wapi?
Juu ya bahari.
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Yesu akatoka akaanza kutembea, akaanza kwenda akiwa juu ya bahari. Wanafunzi wametumia chombo, yeye anatembea juu ya nini? Ehe.
Akataka kuwapita.
Yesu akafika mpaka pale akataka kuwapita.
Nao walipomwona anatembea juu ya bahari,
Walipomuona anatembea juu ya bahari,
walidhani ya kuwa ni kivuli,
wakasema huyu sio Yesu, hiki ni kivuli, haiwezekani. Mtu inawezekanaje mtu kutembea juu ya bahari? Ili jambo mbona ni gumu sana, inakuwa kuwaje? Mbona hili jambo haliwezekani? Hiki ni kivuli cha mtu, wala sio mtu huyu. Ehe.
wakapiga yowe.
Wakapiga kelele
Kwa kuwa wote walimwona,
kwa kuwa wote walimuona kuwa ni Yesu.
wakafadhaika.
Ndio
Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope.
Yesu akawaambia, changamkeni wala msiogope, ni mimi mwenyewe. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Hata kama unapita kwenye mazingira magumu, kumbe jambo la msingi ni kuchangamka na kuendelea kumwamini Mungu kwamba hii safari tutafika salama.
Yes.
Lengo la Yesu ni kufika ng'ambo.
Yes.
Yatakayoendelea kwenye bahari yeye hayamuhusu.
Yes.
Lengo ni kufika ng'ambo.
Yes.
Lengo ni kufika ng'ambo.
Yes.
Lengo ni kufika ng'ambo.
Yes.
Yatakayoendelea baharini sio kazi yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wengi tunakata tamaa, nimeshaombewa, nimeenda makanisani, nimefanya hivi, nimefanya hayo sio ya kwako, hayakuhusu.
Yes.
Maana Mungu amesema utapona, wewe amini utapona.
Yes.
Haijalishi magonjwa yanaongezeka au hayaongezeki.
Yes.
Mungu alishasema utapona, utapona.
Yes.
Alishasema utabarikiwa, utabarikiwa.
Yes.
Hata kama ulisali miaka 3, saa yako ya kubarikiwa itafika. Na wewe kuna saa utabarikiwa. Na wewe kuna saa utafunguliwa. Na wewe kuna saa utapona. Na wewe kuna saa utaheshimika. Na wewe kuna saa utaolewa. Na wewe kuna saa utapata watoto. Na wewe kuna saa utakuwa na nyumba. Na wewe kuna saa utakuwa na biashara. Huna haja ya kukata tamaa. Weka imani yako. Wanafunzi walipoona mawimbi yamezidi, wakaanza kudili na mawimbi, wakamsahau Yesu.
Amen.
Wakaanza kudili na upepo, wakaacha kudili na Yesu.
Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Endelea pale.
Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma,
Upepo ukafanya nini?
Ukakoma.
ukakoma.
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Alipoingia ndani ya chombo, upepo ukafanya nini?
Ukakoma.
Yesu aingie ndani ya maisha yako na wewe. Kama kuna upepo wa aina yoyote, ukanyamaza katika jina la Yesu. Inawezekana upepo ni magonjwa, upepo ni magonjwa, upepo ni kansa, upepo ni kisukari, upepo ni presha. Leo ukakoma kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kwenye kitabu kile cha Luka, Biblia inasema wakati Yesu anatembea juu ya Yesu anaenda, Petro akamuona Yesu. Alipomwona akamwambia, Bwana mkubwa, je, naweza kukufuata?
Yes.
Yesu akamwambia, usiogope, njoo unifuate.
Yes. Yes.
Petro akashuka kwenye chombo, akaanza kutembea, akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili, akapiga hatua ya tatu, akayaona mawimbi, akauona upepo, hofu ikaingia ndani yake.
Yes. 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 Yes.
Hofu isiingie ndani yako kwa sababu ya maneno.
Yes. Yes. Yes.
Hofu isiingie ndani yako kwa sababu ya magonjwa. Hofu isiingie ndani yako kwa sababu watu wanakusema vibaya. Hofu isiingie ndani yako kwa sababu ya watu wanaokuchukia. Hofu isiingie ndani. Sema amina kubwa tena hiyo. Hofu iliingia, alijifanya anaijua bahari kuliko aliyeitengeneza.
Amen. Yes.
Akapiga hesabu, hapa ni katikati ya bahari, na mimi unayeniona ni mvuvi maarufu, ninajua upepo wa bahari, ninajua mawimbi yalivyo, hapa nikipotea ninakufa.
Yes. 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 Yes.
Akajifanya anaijua bahari. Sikiliza, bahari ni kikwazo. Mwambie jirani yako, bahari ni kikwazo,
Amen. Bahari ni kikwazo.
ugonjwa ni kikwazo, madeni ni kikwazo, kutokuolewa ni kikwazo.
Ugonjwa ni kikwazo. Madeni ni kikwazo. Kutokuolewa ni kikwazo.
Hivyo visikufanye ukamwacha Mungu, mtoto wa Mungu. Petro akatembea juu ya maji hatua tatu nne, akaanza kuzama, mashaka yakaingia ndani yake, akasema haya ni maji ujue, haya ni maji, nikizama hapa ninapotea, hapa ninakufa, hapa ninaangamia, hapa ninateketea.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
No, sikiliza, akiwa na uhakika, na ndio maana nakwambia imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes. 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 Yes.
Ukiwa na imani una uhakika, hata kama watu wamekukataa, hata kama kuna watu wanakubeza, kwanza, jambo la kwanza, una uhakika na wewe kwamba nitafanikiwa tu, hata kama watazuia nitafanikiwa, hata kama nitachelewa nitafanikiwa, hata kama nasema utafanikiwa.
Yes. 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 Yeah.
Wazuiaji wapo,
Amen.
usione watu wanacheka, wengine hawatamani kukuona unakaa kwenye hicho cheo, wanakitamani leo kesho.
Yes. Amen.
Wengi tumedanganyika.
Yes.
Angalia, ameolewa na mwanaume mzuri kwa kweli, yule mwanaume ni mzuri. Akili yako na wewe inavimba, ni mzuri, ngoja niende kwa mganga nikamroge ili watu wasimuone. Unaharibu ndoa yako wewe.
Amen. Amen.
Utamroga, mwisho wa siku uganga utaisha, na akijua umemroga umevunja ndoa yako.
Amen. Yes.
Niangalie hapa, acha kuangalia pembeni. Wewe si ndio uliyeweka kiliwata kwa mumeo? Unaangalia pembeni kidogo. Angalia. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Walio na imani wanajiamini.
Yes.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Wanajiamini. Ukiwa na imani unajiamini.
Yes.
Na mimi nataka mwanangu ujiamini katika mambo yako, jiamini katika jambo unalolifanya, jiamini.
Yeah. Yeah.
Acha kuishi kwa mashaka.
Yeah.
Ukileta mashaka utazama.
Yeah.
Ukileta mashaka mawimbi yatakupiga.
Yeah.
Ukileta mashaka maji yataondoka na wewe. Ondoa mashaka, weka imani katika jina. Petro akaweka mashaka.
Yes.
Mashaka yalipoingia akaanza kuzama.
Amen.
Yesu akamwahi, akamwokoa, akamuuliza imani yako iko wapi?
Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Iko wapi imani yako? Iko wapi imani yako? Mungu anataka watu wenye imani. Na mimi nakwambia ukiwa kwenye imani lazima upite, na ukiona unapita elewa Mungu yupo hapo. Hapo kwenye hilo eneo Mungu yupo. Hapo kwenye hiyo nafasi Mungu yupo. Hapo ndio pa kung'ang'ania hapo. Hapo ndio pa kushikilia hapo. Hapo una sababu ya kuondoka.
Usemi vibaya, wewe upo tu, kila mtu sawa. Elewa wewe una matatizo, lazima ushtuke. Kuna mahali lazima upite. Watu wa karibu wanakusengenya, elewa una dhahabu umeificha mahali. Iko dhahabu umeiweka kwenye mkono wako, iko dhahabu umeiweka. Dhahabu haing'ai hivi hivi mwanangu, lazima ipite kwenye moto, lazima ipite mahali pagumu, na ukitoka watu watasema hakika huyu jamaa na Mungu ndani yake, huyu jamaa na nguvu ya tofauti ndani yake. Sema amina kama unaelewa. Kuna mtu anayefanikiwa kirahisi rahisi tu from nowhere, pa pa pa, wewe hamna.
Yes.
Labda uwe mchawi, na ukiwa mchawi maisha yako ni mafupi, utakufa.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Lazima upite.
Yes.
Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye sio nguvu ya kula ugali, nguvu ya imani, nguvu ya maombi, ya kumwamini Mungu, ya kumwambia hata kama wanakuzuia, anasema ninaye Mungu ninapita.
Nguvu. Yes. Yes.
Hata kama umezaliwa katikati ya wachawi, unasema mimi sio mchawi na sitakaa hapa, nitatoka kwenye hili eneo, sitabaki hapa, nitachomoka kwenye hili eneo, sitakaa hapa, lazima nipone, lazima nibarikiwe, lazima nifanikiwe. Sema amina ya imani tena. Acha kukiri udhaifu. Wenye imani hawakiri udhaifu, wenye imani wanakiri ushindi.
Amen. Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nilikufundisha habari za Yusufu, nikakwambia Yusufu toka siku ameota ndoto hakuwahi kwenda kinyume na ndoto yake.
Yes.
Hata kama alipita kwenye vituo vingi, lakini moyo wake bado ulibaki kwenye imani ile ile.
Yes.
Kile nilichokiota lazima nifikie, pale nilipopaona lazima nipafikie.
Yes. Yes.
Haijalishi njia itakuwa ngumu kiasi gani, lakini ninachojua nitafika pale.
Yes.
Sema amina kubwa tena. Elewa, Yesu anapozungumzia safari ya kuvuka mpaka ng'ambo, kitu alichokijua hapa tunaenda ng'ambo.
Amen.
Hakujua habari ya baharini kutachafuka, sema amen.
Amen.
Ukiogopa kifo utabaki Chanika, utatembea kwa miguu, hutapanda ndege, hutapanda basi kwenda mkoa wowote, maana ndani yako una hofu ya kufa kufa tu. Sema amen.
Amen.
Hata kusafiri, watu wanasafiri kwa imani, sio hivi hivi kirahisi rahisi, ni imani. Na katika imani hiyo hiyo weka katika imani ya kupona. Kama unaweka imani, nitapanda basi, nitaenda Mwanza na nitarudi. Wewe unajua unaenda na unarudi. Kinachokufanya kikutie moyo kwamba naenda na ninarudi ni nini? Hiyo hiyo weka katika ugonjwa, hata kama ni dakika 6, elewa iko saa mkono wa Bwana utasimama na mimi nitainuka tena, na mimi nitapona tena, na mimi nitabarikiwa tena, na mimi nitafunguliwa tena. Sema ayaya.
Amen.
Yule mama aliyekuwa amepindana mgongo miaka 38, Biblia inasema kila siku alikuwa anahudhuria kwenye nyumba ya ibada. Kila siku anaingia, anatoka, mgongo umepinda. Anaenda, anarudi, mgongo umepinda. Anaenda, anarudi miaka 10. Anaenda, anarudi miaka 20. Anaenda, anarudi miaka 30. Biblia haisemi kuna saa alikata tamaa, haisemi kuna saa alivunjika moyo, ila ndani ya moyo wake aliamini ipo siku mkono wa Bwana utanyooshwa juu ya maisha yangu, na mimi nitapona, na mimi nitainuka, na mimi ninatembea.
Yes. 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 Yes.
Hiyo saa ilipofika, Yesu alipoingia ndani ya hekalu, jambo la kwanza akasema, mama, ugonjwa wako unaondoka leo.
Yes. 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 Yes.
Hakuamini alichoambiwa.
Yes.
Wengine wakasema kitu hakiwezekani, tunamfahamu toka tunazaliwa, hivi ndivyo alivyo.
Yes. Yes.
Kuna watu wanayafahamu maisha yako toka unazaliwa.
Amen.
Umezaliwa kwa mzee John, mzee John hakuwahi kumiliki baskeli, hakuwahi kumiliki chochote.
Yes. Yes. Yes.
Wewe leo unapanga mipango ya kumiliki bodaboda, hautamiliki bodaboda wala hutamiliki gari.
Yes.
Haya yalikuwa ni mawazo ya mzee John, alishindwa kumiliki bodaboda, lakini imani yako iwe ya viwango ya kuona kuwa unaenda kumiliki vitu vikubwa.
Yes. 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 Yeah.
Acha kuwa na mawazo ya umaskini.
Yes.
Kijana una miaka 28, 30, 35, unaanza kuota ndoto za kufeli. Wewe wapi wewe? Unatembea na historia. Babu alimiliki nyumba ya udongo imekaa kama filibeti pale muda wote inafyatuka. Sasa mimi nitaweza kumiliki nyumba ya tofali? Akienda kwa uza tofali anaambia tofali moja buku. Akija kwa fundi anambia nyumba yako inatakiwa tofali 2000. Akipiga hesabu mwaka mzima umeisha, hajawahi kukamata hata 500,000 ya peke yake. Ni changamoto kubwa. Anaanza kusema mimi si wa kumiliki nyumba ya tofali. Hayo ni mawazo finyu. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Hayo ni mawazo ya kipepo. Hayo ni mawazo ya kishetani. Umaskini ni roho. Ukiipokea inaishi kwako. Ukiipokea inakaa kwako. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na mimi ninauchukia umaskini sana. Na kama mimi ninauchukia, na wewe uuchukie umaskini sana.
Amen.
Umaskini hautakaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Unaja ukata tamaa na kulialia na wewe muamini Mungu tu. Kuna watu walikuwa na imani kubwa, hata walipokutana na Yesu akamwambia Yesu, mtoto wangu yuko nyumbani ni mgonjwa. Yesu akasema naenda. Akamwambia usiende, usiende, hustahili wewe kuingia kwenye nyumba yako. Ila Bwana nataka jambo moja, tamka neno tu.
Amen.
Na mimi leo nakutamkia upone na ufanikiwe katika jina la Yesu. Upone na ufanikiwe katika jina la Yesu. Upone na ufanikiwe katika jina la Yesu. Upone na ubarikiwe katika jina la Yesu. Hautabaki kwenye hiyo hali uliyopo. Hautabaki kwenye hiyo nafasi. Lazima Mungu akupandishe uende viwango. Uende viwango vingine tena. Uende viwango vingine tena. Uende viwango vingine tena. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu.
Amen.
Weka imani yako wapi?
Kwa Mungu.
Sio kwa kina Karumanzira. Maana wengi imani zenu ziko wapi? Wengine mpaka watoto wamekufa, hawakustahili kufa kwa sababu ya imani za kwa kina Karumanzira. Mtoto ameishiwa damu, wewe unampeleka kwa Karumanzira. Unamkuta Karumanzira mwenyewe naye kashavuta bangi, anachemsha pale maji, anaweka, anafunika na nguo. Yaani ile ile robo ya damu iliyopo na yenyewe inanyaushwa tena. Yaani huyu atakuwa tu mama fulani ndio amefanya hili tukio. Twendeni tukaangalie. Ukaangalie wapi? Sema amen.
Amen.
Sema mimi nakupa tena.
Amen.
Muulize jirani yako, imani yako iko wapi wewe?
Imani yako iko wapi?
Muulize tena, iko wapi wewe? Yesu akawauliza wanafunzi wake, mmekaa na mimi siku zote, leo hii tu imani yenu iko wapi? Sema amen. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Mungu akutetee katika jina la Yesu. Mungu akufanyie mambo makubwa katika jina la Yesu. Sema ayaya.
Hallelujah.
Sema ayaya.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu anakuwazia mema kila siku.
Wazia mema kila siku, kila siku. Lakini shida ni wewe unamwazia nini Mungu? Eh? Kuna watu mnaona kama vile Mungu hatoshi mpaka umuongezee na yale maneno yenu, jisaidie na Mungu afanye. Aliyekwambia Mungu anahitaji msaada wako ni nani? Sema amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, si ninyi mlionichagua, bali mimi ndiye niliye. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Sasa kama wewe hujamchagua Mungu, Mungu amekuchagua, wasiwasi wako wa nini? Maana yake anaijua shida yako, anajua changamoto unayopitia, anajua mateso ulionayo, anajua mzigo ulioubeba, ila kila mzigo una saa yake ya kushuka. Saa yako ikifika, hakuna atakayezuia.